Katika jina la Yesu. Alasiri ya leo hamjambo. Bwana Yesu asifiwe. Alasiri jina lake takatifu. Siku hii ya leo nataka kukaribisha kwa neno lake Bwana, na kabla sijaenda kwa neno lake Bwana, ningependa turudishe mawazo yetu nyuma kidogo, kwa sababu ya jinsi hali ilivyo. Na kama wewe ulikuweko mahara hapa katika kanisa hili wakati mwaka huu ulianza, sijui kama wewe ulikuwa, lakini mimi nilikuwa na naona wengine wetu ambao walikuwa mahara hapa usiku huo wa kuamkia mwaka huu wa 2020. Nakumbuka wakati mtumishi wa Bwana alisimama na kuanza kunena na kutuelekeza kuhusu jinsi ambavyo mwaka huu huko. Lile neno nakumbuka sana ni ya kwamba ni mwaka wa kuzaa. Huyo ndiye alikuwa mnenaji wa kwanza na huo ndio ujumbe aliokuwa nao. Bwana Yesu asifiwe. Na kwa sababu tulikuwa hapa katika hekalu hili, sio kumaanisha kwamba mwaka wa 2020 utakuwa wa kuzaa kwa wale tu walikuwa hapa. Bwana Yesu apewe sifa. Aliponena hivyo, naamini ya kwamba Roho Mtakatifu kuna kile alikuwa ameona kuhusu mwaka, na jinsi ambavyo tunaelewa vizuri, ili kuwe na kuzaa kuna matukio huwa yanaendelea. Naye yule mwingine aliyenena neno hilo lingine ambalo lilifuatia, na ninakumbuka ni ndugu wetu usiku huo hawakuamkia mwaka mpya ama mwaka huu ambao tuko, aliyenena maneno akatuelekeza kwa neno ambapo mtumishi wa Mungu alikuwa anaahidiwa na Mungu ya kwamba Mungu ataambatana pamoja na yeye. Huyo ni mtumishi wa Mungu Joshua, ili aweze kuenda kuwaongoza wana wa Israeli katika ahadi yake Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Na siku hii ya leo ningependa Bwana atusaidie wakati tunaingia katika neno lake, na tuone, kwa sababu ni yeye alitunenea, na wengine wetu tulikuwa na labda wewe hukuwa, lakini mtumishi wa Mungu akatoa neno, na unajua neno la Bwana haliwezi kuja bure. Kwa hivyo kama mwaka ulisemekana ni mwaka wa kuzaa, uwe ulikuwa ama hukukua, neno lilitoka likiwa nazo nguvu zake Bwana. Kwa hivyo lazima lile jambo litatimilika. Bwana Yesu asifiwe. Na tunapotazama vile jinsi ambavyo mambo yalienda, na ukileta mambo ya kuzaa katika hali ya wanadamu ama hali ya ukawaida, tukirudi katika neno la Mungu katika kitabu cha Mwanzo, Genesis, tukienda pale Mwanzo 3 mstari wake wa 16, nataka kunena kuhusu uchungu, uchungu huo ama the pain of bringing forth, uchungu wa kuleta uhai mwingine ama kuzaa, uchungu wa kuzaa. Wacha niuite uchungu wa kuzaa kwa sababu ya kukosa maybe neno nzuri ambalo ninaweza kulitumia. Uchungu wa kuzaa. Akamwambia mwanamke, hakika nitakuzidishia uchungu wako na kuzaa kwako, kwa utungu utazaa watoto, na tamaa yako itakuwa kwa mumeo, naye atakutawala. Hili neno ambalo liko katika kitabu hiki cha Mwanzo ni wakati ambapo Adamu na Eva walitenda dhambi na laana ikatangazwa kwa mwanamke, na akaambiwa ya kwamba atazidishiwa uchungu wakati huo unapofika, uchungu utaongezewa. Na jambo hili hulishangaza ya kwamba hata wakati tunasema kwamba mambo yale ambayo yalikuwa yanatendeka mle mwanzoni, wakati huu hayatendeki. Wenye wana ule ujuzi ama wenye wamepitia wanaelewa ya kwamba hata wa sasa uchungu wakati unapofikia wa mwanamke kupata mtoto bado huwa unakuja na unaongezeka wakati ambapo mtoto amekaribia kupatikana. Bwana Yesu asifiwe. Kumaanisha nini? Jambo lile halijabadilika. Ni Mungu alisema ya kwamba ataongezea ule uchungu. Bwana Yesu asifiwe. Akamwambia Hawa ya kwamba atamuongezea uchungu wakati wake utakapofika wa kuzaa. Na kwa sababu mwaka huu ulitangazwa kwetu kama mwaka, ningependa tutazame kama mwaka wa kuzaa. Tutazame mwaka huu na jinsi unavyoendelea. Wakati ulipoanza, tulipotoka kutangaziwa, tulitoka na matarajio makubwa, lakini hakuna mtu alitarajia kwamba kuna mambo ambayo yatabadilika kwa haraka hivyo. Lakini ukweli ni kwamba wakati mtu amepokea mimba, siku zile za mwanzo mwanzo, shida huwa haikuangi kubwa. Mabadiliko ni haba, ni kidogo kidogo. Lakini mimba inapozidi kuongezeka ama kukua, kunakuwa na mabadiliko. Na sisi wote tunaelewa hivyo ya kwamba yule ambaye anatarajia huwa kuna mambo katika maisha yake lazima yabadilike. Mwenendo wake unabadilika, kuvaa kunabadilika, kula kunabadilika. Kuna wale hata wametangaziwa ya kwamba stay at home, bed rest. Na Bwana na atusaidie ili tuelewe wakati huu ni nini ambacho kinachoendelea, ili wewe na mimi wakati huu ambao ni wa kupata jambo lingine jipya, tusije tukawa hatuko katika mahali ambapo panafaa ama tukakosa kupokea kile ambacho kinazaliwa. Ingawaje kuna uchungu, kuna jambo moja ambalo lanifurahisha ambalo liko katika maandiko. Na ukisoma katika kitabu cha Isaiah sura ile ya 66, na ningependa tuenende pale, the book of Isaiah chapter 66. Biblia yangu yani naifungua inaenda kidogo pole, pole kiasi, lakini tutafika pale. Ukisoma Isaiah 66 mstari wake wa 7, wa 8 na wa 9 na wa 7, 8 na 9. Kabla hajaona utungu alizaa, kabla maumivu yake hayajampata alizaa mtoto mwanaume. Ni nani aliyesikia neno kama hili? Ni nani aliyeona mambo kama haya? Je, nchi yaweza kuzaliwa siku moja? Taifa laweza kuzaliwa mara moja? Maana Sayuni mara tu alipoona utungu alizaa watoto wake. Je, mimi nilete wana karibu na kuzaliwa nisizalishe? Asema Bwana. Mimi nizalishaye, je, nilifunge tumbo? Asema Mungu wako. Bwana Yesu asifiwe sana. Neno hili linanenwa naye mtumishi wa Mungu Nabii Isaya kwa watu wake Mungu, ya kwamba Zayuni, kile ambacho kitatokea ni kwamba kabla hata uchungu haujafika mtoto atazaliwa. Na tunasema ya kwamba anazaliwa, wakati wa kuzaliwa ndipo kilele cha uchungu huwa kinafikia. Lakini kwa sababu ni Bwana huleta na husababisha wakati ule ufike, uwepo wake mahala pale katika kule kuzaa, katika kule kuleta forth, kunapunguza uchungu ule, kwa sababu yeye anasema hilo jambo Likafanyika, haiwezi kafikia wakati ule na ikawa ya kwamba mtoto hatazaliwa kwa sababu wakati wake wa kuzaliwa umefika. Haijalishi itakuwa ni wapi, haijalishi itakuwa mama yake atakuwa wapi, hata kama atakuwa shambani ama ako kazini ama ako wapi, wakati ukifika lazima atazaliwa. Na kwa sababu ni Mungu hufikisha ule wakati, anasema ya kwamba haiwezekani akakosa kufungua nini? Kufungua tumbo ili yule mtoto aweze kuzaliwa. Kumaanisha nini? Jambo lile ambalo linafaa lizaliwe katika maisha yako, katika maisha yangu mwaka huu, Bwana Yesu asifiwe. Ingawaje kunaweza kutokea mambo mengi ambayo yanaweza kuzuilia wewe kuona kana kwamba jambo lile litatimia. Unaweza kutazama na macho yako ya kawaida na katika mawazo yako uone kana kwamba jambo hili halitaweza kutimia, kwa sababu ni Mungu alisema na kwa sababu ni yeye anasababisha, maana analifuatilia neno lake. Hafanyi vile kwa sababu ya uwezo wako ama kwa sababu ya jitihada zako ama kwa sababu ya nguvu zako, ni kwa sababu aliliachilia neno mwaka ulipoanza na analifuatilia lile neno. Kwa hivyo hakuna kitu kitazuilia kile ambacho Bwana anapenda kifanyike kufanyika, kwa sababu yeye ni Mungu mwenye uwezo na hakuna mwenye anaweza kumzuilia. Lakini kunayo hatari, na hatari hii tunaposoma neno la Bwana tunaweza kuiona ya kwamba wakati huu wa kuzaa unaweza kufika na uchungu uwe mwingi na wakati umefika, lakini kutokee changamoto na mtoto azaliwe, lakini mwenye kumzaa akose kuishi tena. Mungu na atusaidie. Tunao wanawake katika maandiko, wanawake wawili ambao walishika mimba na wakaendelea wakabeba zile mimba na miezi 9 ikaisha. Mmoja wao ni Rachel. Yeye alikuwa mke ambaye alipendwa sana na Yakobo, na miezi 9 ikaisha, ikaishia safarini wakirejea nyumbani kwa kina Yakobo, lakini akawa ameiba miungu ya baba yake. Alikuwa anaibeba awe anaiabudu, alikuwa ameiba na akaibeba. Kumaanisha nini? Wakati huu uwepo wa Mungu haukuwa pamoja na yeye, na ingawaje kando na yeye kulikuwa na wakunga. Ukisoma maandiko katika, utasoma I think ni kitabu cha Mwanzo 35, utasoma 16b and 17. Alipata changamoto wakati wake wa kupata mtoto. Na unajua katikati ya wana wa Israeli wanawake walikuwa wanaonelea ni ya muhimu sana kuwa na mtoto, na hakuna hata mmoja angependa ama alisikia kwamba ametosheleka kama hana mtoto. Na yeye Rachel alikuwa amekaa kwa muda bila watoto, na sasa akapata mtoto wa kwanza, na alipokuwa anapata mtoto wake wa pili, naamini ya kwamba ukisoma, kwa sababu tunasoma maandiko kuhusu vile yeye aliiba miungu ya baba yake, presence ya Mungu haikuwa pale. Kumaanisha nini? Wakati wake wa kujifungua ulipofika, hakukukuwa na wakusababisha kusiwe na matatizo, kwa sababu uwepo wake Mungu haukukuwa pale. Yeye hakuwa amemuinua Mungu katika maisha yake, alikuwa anainua miungu ya baba yake, na alikuwa hata ameamua ya kwamba hataenda bila. Unajua mwanamke anapoolewa huwa anaenda kwa kina bwana yake, na yeye aliiba miungu ya baba yake ili awe anaomba hiyo miungu, akaenda nayo.
Kumaanisha ya kwamba yeye hakuwa tayari kumwabudu Mungu wa mume wake, alikuwa tayari kuiabudu miungu. Na pale yeye akaipoteza maisha yake. Na ingawaje alimzaa kijana, na ingawaje wale walikuwa pale walijaribu kumwambia na kumnenea na kumwambia ya kwamba ajitie nguvu kwa sababu amemzaa kijana. Alimpatia jina, lakini hata hakumuinua, hakumshika, kumaanisha kile ambacho alichokipata hakikuwa msaada kwake. Maisha yake tunaona kwamba yaliishia pale. Kwa sababu gani? Hakuwa na uwepo wake Mungu. Tunamuona mwanamke mwingine ambaye ako katika familia yake Eli. Eli alikuwa ni kuhani, na mwanaye mmoja Finehasi alikuwa na mke. Na wakati mmoja walipoenda vitani na sanduku la agano likawa limetwaliwa, mke wa Finehasi alikuwa ameshachukua mimba, na aliposikia ya kwamba babake mkwe ameaga dunia, uchungu, maandiko inasema ya kwamba uchungu ukamshika na ukamzidi, na ulipomzidi hata hakurespond kwa yale alikuwa anaambiwa na wakunga. Wakunga ni wale wa mama huwa wanazalisha mtu. Hakurespond kwa sababu alikuwa ashaaga. Ingawaje alimuita mtoto, alimpatia mtoto wake jina ya kwamba utukufu wa Mungu umeondoka, yeye hakubaki kufurahia. Kumaanisha nini? Ni hatari sana mwaka huu ambao ni mwaka wa kuzaa, kwa sababu hivyo ndivyo Bwana alisema katika madhabahu haya. Ufikie huo wakati na uwepo wa Mungu uwe hauko pamoja nasi, iwe tuko peke yetu, iwe sio Bwana tunayemuinua, kuna kitu kingine ambacho tunakiinua, kwa sababu uwepo wa Mungu huwa pamoja nasi. Maandiko inasema kwamba sifa zikienda juu, uwepo unashuka. Bwana Yesu asifiwe. Kumaanisha nini? Vinywani mwetu itatubidi sisi kama Wakristo, hata kama kuna mambo ambayo hayaendi vizuri, hata kama hatuoni kama kuna matumaini, sifa zidumu vinywani mwetu kwa sababu ya uwepo wake Bwana, ili wakati ule utakapofika, Bwana Yesu asifiwe, kusije kukapatikana maafa, ama ukakosa kufurahia ama kuona ama kuwa sehemu ya kile ambacho Bwana anatenda msimu huu na mwaka huu. Bwana Yesu asifiwe. Naamini ya kwamba sisi wote tunaelewa ya kwamba mimba huchukuliwa katika ukawaida wa mwanadamu, mimba huchukuliwa miezi 9. Tulianza January, February kasonga, March kakuja, April, May, tuko June. Naamini ya kwamba katika hali yetu kuna kitu ambacho hata kama hauoni, kwa sababu hata mtoto anapokuwa conceived ndani ya tumbo mwa mama yake huwa anaubika, anazidi kukua na haonekani. Ile kitu utaona ni mabadiliko, lakini kwa macho ya nje huwezi ona vile huyo mtoto anaongezeka ama vile mifupa yake inakuwa inaudika katika mwili wake ama mwili wa mzazi. Hiyo mambo huwa hayaonekani, lakini ukweli ni kwamba huwa kila siku anaendelea. Kumaanisha nini? Mwaka huu ingawaje mambo ni mabaya, kuna kitu ambacho tayari kishaanza kuudika, na kikikamilika sisi wote tutakiona, na ninaamini ya kwamba tutafurahia, lakini tukikaa tukiwa katika uwepo wake Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana. Wale watu ambao hupatikana pale wakati mtoto anazaliwa ni wa muhimu sana, na sana sana huwa wao wanaelewa ya kwamba mtoto hapatikani pasina uchungu. Nakumbuka wale wa mama ambao hiyo ndio ilikuwa kazi yao, ambao walikuwa wamepewa jukumu na Farao ya kwamba wale watoto ambao watazaliwa Israeli wakiwa vijana wawaue, lakini wakasema wakakosa kuwaua kwa sababu wao walikuwa wanamuogopa Mungu.
Hilo ndilo lilisababisha wao kutowaua wale watoto, na wakawa wanamwambia mfalme ya kwamba hawa wamama wanakuanga macho sana, hawalemewi, wanapata watoto na wanawaona. Na kawaida ni kwamba not unless umefanywa operation, ukipata mtoto hata daktari huwa anakuonyesha ili uangalie umepata mtoto wa aina gani. Wakati huo huo hata katika hali yako, kwa sababu uchungu unapoondoka lazima ufurahie kutaka kuona baada ya uchungu huu ni nini ambacho nimekipokea. Na Bwana ndiye huwa pale kusaidia kupatikana kwa mtoto ama kwa jambo jipya. Bwana ndiye atakuwa pale. Lakini tusipokaa na sifa vinywani mwetu, ni kumaanisha ya kwamba hatutapata ama hatutaweza kufurahia kile ambacho mwaka huu ambao Bwana alinena kuhusu kitapatikana. Hatutaweza kufurahia. Na Mungu na akusaidie, na Mungu anisaidie, kwa sababu wakati huu kila mtu anayetazama na kila mtu ambaye anajua ni nini ambacho kinaendelea, sio tu hapa, sio tu kwa kanisa. Na tuelewe ya kwamba mimba inaposhikwa ukawaida unaisha, na hata sasa uliisha. Tulikuwa tumezoea kwamba tunaweza kuja kanisani furiri na tumwabudu Mungu, lakini mambo imebadilika, hakuna ule uhuru. Bwana Yesu asifiwe. Na bado mambo yanazidi kuwa ya kubadilika, na tunapata ya kwamba sio in our favor. Bwana Yesu asifiwe. Na wewe unaelewa ya kwamba siku zinapozidi kusonga, kwa sababu saa hizi mwaka uko katikati, kuna kile ambacho Bwana amekuwa akitenda, na kabla ya mwaka huu kuisha, ndugu yangu na dada yangu, kile ambacho wewe haukioni, kile ambacho Bwana alinena kukihusu kitazaliwa na kitapatikana. Na ingawaje kuna hali ambayo utakuwa umepitia, na kuna hali mimi nitakuwa nimepitia, na kuna hali kanisa litakuwa limepitia, na kuna hali nchi kwa jumla itakuwa imepitia, kwa sababu haikusemekana ni kanisani, ilisemekana ni mwaka huu. Na hakuna mtu ako 2019 bado, sisi wote tuko 2020. Kumaanisha nini? Katika taifa kutazaliwa kitu, kanisani kutazaliwa kitu, hata manyumbani mwetu kutazaliwa kitu. Kutapatikana mabadiliko, na mabadiliko yale tutayatarajia na tutayaona na tutayafurahia uwepo wa Mungu, tukihakikisha ya kwamba uko miongoni mwetu. Je, wewe siku hii ya leo unapofikiria kuhusu yale mambo ambayo yanaendelea, ni nini hicho ambacho unakitarajia? Na je, kwa sababu haukioni, kunao uwezekano ya kwamba unafikiria ya kwamba hakuna kitu kizuri kitatokelezea kutoka kwa jambo hili ambalo limetupata, ama kutoka kwa mwaka huu ambao kuna mambo ambayo yanakaa kana kwamba yameisha. Bwana Yesu atusaidie. Mnenaji mwingine alisema ya kwamba Mungu atakuwa pamoja nasi. Joshua alikuwa anaahidiwa na Mungu ya kwamba jinsi alivyokuwa na Musa ataenenda pamoja na yeye. Hakumwambia ni nini atafanya wakati huo watakuwa pamoja, lakini akamhakikishia kwamba uwepo wake. Kumaanisha nini? Kile ambacho Mungu anatuhakikishia wakati huu wa mabadiliko haya, wakati huu wa matarajio haya, wakati huu wa miba hii ambayo tunatarajia kwamba kuna kitu kizuri ambacho kitazaliwa, uwepo wa Mungu alituahidia ya kwamba atakuwa pamoja nasi, hata tuacha. Kumaanisha nini? Isipokuwa sisi tukate kauli ama tufanye uamuzi kumwacha Bwana ili tujinufaishe. Bwana yeye mwenyewe, hata kama kanisa limefungwa na uko huko kwako nyumbani, hata kama huna ule uhuru, hata kama kazi yako imeisha, hata kama biashara yako imeanguka, na hata kama kuna mambo mengi umejaribu na hayasimami, ukweli ni kwamba Bwana hata wakati huu na katika season hii yeye ni pamoja nasi. Bwana Yesu asifiwe. Na kuna kitu kizuri ambacho tunakitarajia mwishoni mwa mwaka. Bwana Yesu asifiwe. Ukawaida katika maisha ya binadamu ni miezi 9. Na mimi nina imani that though I'm not physically pregnant, there is something I'm expecting. Ya kwamba katika maisha yangu kitatokea, kutakuwa na mabadiliko na nitayaona na nitayafurahia. Uzuri wa jambo lile ni kwamba it is part of the future. What is brought forth is part of the future. Bwana Yesu asifiwe sana. Hata yule mama ambaye anapata watoto ni kumaanisha ya kwamba katika maisha yake ya baadaye kuna watu wa kumwangalia, kuna watoto wa kumwangalia na jina lake litaendelea. Unaweza pata mambo mingi na katika hali moja ama at a certain point yabadilike yawe si yako tena, lakini wale watoto ambao wamezaliwa kutoka kwako, hao wanabaki kuwa katika jina lako. Kile ambacho utasukuma wakati huu na kizaliwe na upitie hali hii ya uchungu huu na wakati huo uafikiane, kitabaki kuwa na jina lako, na wewe mwenyewe utakifurahia, na wewe mwenyewe utashukuru Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Jambo lile ninajua ni ya kwamba Mungu akiahidi na anaponena, haijalishi ni katika hali gani, huwa analifuatilia neno lake. Kwa hivyo wewe ambaye unasononeka na kutaabika moyoni, ni nini ambacho kinaendelea? Ni ya kwamba Bwana anazidi kulitimiliza neno lake alilotupatia wakati mwaka ulianza. Jambo lile ambalo nitaomba ni ya kwamba Mungu akusaidie na anisaidie mimi ili tudumu katika uwepo wake, ili tukae na sifa vinywani mwetu, tusije tukaagamia katika uchungu unapozidi, kwa sababu uchungu unaweza kuzidi. Tuangalie mahali ama mambo ambayo yamepatikana, kama jinsi ambavyo huyu mke wa Finehasi aliangalia akaona ya kwamba kuhani amekufa, mume wangu amekufa, sanduku la agano limetwaliwa, akakosa kujua ya kwamba hata kama hao hawako, yeye anafaa kumtegemea Mungu. Na wewe Mungu akusaidie na mimi Mungu anisaidie, ili kama unafikiria kwa sababu kazi yenye ulikuwa unafanya haipo, ama biashara ulikuwa unafanya imeisha, mahali ulikuwa unapategemea sasa hapana msaada tena, ujue ya kwamba Mungu hatakuacha. Jinsi alivyomwahidi Joshua ya kwamba hata kama Musa hayuko, yeye ataambatana pamoja nayo. Jua ya kwamba na ukae ukikumbuka ya kwamba ahadi ya Mungu ni ya kwamba ataambatana pamoja nasi katika hali hii, na kilele chake ni ya kwamba tutapokea kile ambacho aliahidi, na ilikuwa ni ya kwamba muujiza utazaliwa. Bwana awabariki sana. Tuamini na tuombe. Mungu wetu na Baba wetu, tunakushukuru alasiri ya leo. Wewe ni Mungu mwaminifu, wewe ni Mungu wa haki, haubadiliki Baba wa mbingu. Tunaomba alasiri ya leo utusaidie Bwana kudumu katika uwepo wako, mfalme wa wafalme, kudumu patakatifu pako Baba wa mbingu, kuliinua na kulitukuza jina lako peke yako Bwana, na ili wakati hali zinabadilika Bwana, sisi tusiegemee upande mwingine, sisi tusitafute miungu mingine, sisi tusiwaabudu watu, tusiabudu mali, wala tusibadilike, bali tukae tukikuamini na tukikungojea, tukijua ya kwamba umetuahidi ya kwamba hautawahi tuacha kamwe. Utukufu na sifa ni zako Baba, uinuliwe na hata uhimidiwe, na ni katika jina takatifu la Yesu Kristo tumeomba hata tumeamini. Amen. God bless you.